Namna tukiendelea ni kwamba vijana wametakiwa kuepuka kutumiwa na wanasiasa kipindi cha uchaguzi mkuu mwaka ujao. Msemaji wa serikali Cyrus Oguna amezungumza haya na vijana eneo bunge la Nyali, huku kiongozi huyo pia akielezea kama serikali wamewapa vijana ajira zaidi ya vijana 500. Hii hapa taarifa kamili.
Vijana wametakiwa kujiepusha kutumiwa visivyo na wanasiasa wakati huu taifa linajiandaa kuelekea uchaguzi mkuu mwaka ujao. Msemaji wa serikali Cyrus Oguna amesema vijana wanapaswa kuiga mfano wa viongozi wanaowapa maendeleo itakayoimarisha maisha yao siku za usoni, huku akikiri serikali ya Jubilee imewatengea vijana bilioni 1.4 kwa sekta kadhaa ya miundombinu katika kaunti ya Mombasa, Kwale, Kilifi, Lamu, Taita Taveta na Tana River.
So ili tuweze kupata faida ya miradi hii yote ni kwamba tuzingatie amani. Sote tuzingatie amani, kwa sababu pasipo na amani hakuna maendeleo. Nasema hivi kwa sababu sote tunajua kile ambacho nagusia. Kwa hivyo wakati huo ukifika wa uchaguzi, wala si mbali, itakuwa ni wewe mwenyewe kujiamulia ungependa kupiga kura kwa hisia ama kwa maneno ambazo hazina msingi wote, ama utapiga kura kwa upande wa maendeleo.
Youth huwa wanapenda kukaa pale mitaani, wanasema hakuna kazi, hakuna kazi, hakuna opportunities. Wengine tumeona wameingia kwenye crime, wanafanya mambo ya uhalifu, lakini tunajaribu sana kuwatoa kwenye crime waweze kufanya vitu kama hivyo. Proposal ambazo mko nazo, hizo ni ideas ambazo tunapendekezwa sana tukiziona, kwa sababu tunaweza jivunia tuseme kwamba Nyali sub county kuna youth kweli ambao wanajaribu ku make a difference.
Kiongozi huyo aidha amesema vijana wapatao 500 wameajiriwa kupitia mradi wa ajira mitaani kwa ushirikiano na afisi ya mwendesha mashtaka ya umma, huku wanaoishi na walemavu pia wakihimizwa kujiunga na miradi inayotolewa na serikali.
Kile ambacho serikali inaangazia kwa wakati huu ni maendeleo kila sehemu, kwa sababu hautuwezi kujiendeleza bila barabara, bila maji, bila nguvu ya umeme, bila huduma za hospitali, bila huduma za shule, bila miradi ya vijana kwa wakati huu.
Hii tukiongea tumereform 500 youth wa Nyali sub county. Sio ni mzuri sana? Sasa tumewa reform kutoka kwa crime, lakini ile challenge ambayo tuko nao kwa sasa ni ile kuwapatia kitu ambayo itawa occupy wasirudi pale kwa uhalifu.
Nikiripotia Boss TV.